Na tuombe. Baba Mwenyezi, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kupitia kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Kwa hii dunia ambaye tunaishi, kuna pahali ambapo Mungu anataka twende. Kuna pahali ambapo wanadamu wanataka twende, na pia kuko na pahali ambapo shetani anataka twende. Uamuzi ni wako mwenyewe. Je, utataka kwenda imake? Wewe unataka kwenda penye Mungu anataka, ama penye wanadamu wanakupeleka, ama penye shetani anataka uende? Tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka wa 2023 niliripoti parokia hii. Wapi ndio penye Mungu alitaka twende kama parokia? Alitaka watu wajae kanisa, lakini penye binadamu walipanga, binadamu wengine walipanga ende kwa vita, na wengine wakapanga tugombane, na hata kuna ule ambaye alipanga kupiga mchungaji kichwa. Na nakuambia, nilipoingia kanisani nikiwa pamoja na mama na washirika wachache, tukatembea kufika mbele, sikukaa sekundi moja, mtu akavuruta kiti, na nilipopenduka huyo jamaa akanipiga. Nilisikia ni kama maji na mwagika hapa kwa hiyo nguo. Hiyo nguo bado iko hapa Nasoko. Nitachukua nione chenye niombee, saa zingine nioshe ama nione chenye itafanyika. Lakini kitu ambacho nataka kusema, wanadamu siku hiyo walitaka nilipize kisasi, lakini Mungu siku hiyo alitaka nihubiri tena kwa hii kanisa ya Toti. Hapa ndipo kanisa imewekwa wakfu. Mimi damu ilitoka. Nakumbuka sister Mkristo wangu mmoja anaitwa Chepe, ni daktari, akataka kunitibu. Nikamwambia ngojea nimalize kuhubiri kwanza, baadaye utanishughulikia. Nikatoka pale na damu kwa nguo na kila pahali, lakini nikasimama hapa nikahubiri pia. Kumbe nilipopigwa maji ikaisha kwa mwili. Nilihubiri dakika 3 peke yake, sauti haikuwa ikitoka. Na pia hata mpaka leo iko hiyo clip kwa YouTube, na ukiangalia nilikuwa najaribu, hakuna maji kwa mwili, lakini nilihubiri dakika 3 na Mungu alitaka nihubiri. Wanadamu walitaka nivunjike moyo, wanadamu walitaka kuniumiza, lakini Mungu alitaka nihubirie wa Kristo, na baadaye tukatoa sadaka. Na leo kati ya wale ambao walikuwa hapa, leo nimebatiza watoto wa mmoja. Siku hiyo, kwa hiyo ibada ambaye tulifanya hapa haikuchukua dakika 10, lakini nilienda penye Mungu alitaka nikue. Sio pahali pa hasira, sio pahali pa kutafuta mali na shamba na nyumba ya kanisa, ni pahali pa kuhubiri. Na mpaka leo natamani kwenda penye Mungu anataka. Wakati mwingine shetani anataka kukupeleka pahali ambapo uko na hasira na chuki na fitina na mipango mibaya, lakini nasema kuna baraka ukienda penye Mungu anataka uende. Kulikuwa na mama moja alikuwa mweusi, black, na akapata pesa akaenda akanunua nyumba pale ambapo kulikuwa na watu weupe sana, watu weupe wazungu, na wakamchukia sana huyu mama. Kwa hivyo jirani yake kila siku alikuwa anachukua chenye watu hawatachingi wa upande hii, walikuwa wanachukua samadi, wacha niseme samadi, niseme jina ile mbaya. Walikuwa wanachukua samadi ya chi na wakatupa Wakaendelea kutupa ingine. Yeye alitaka kuzitupa, akaona hapana, acha aweke kwa kona. Akaweka kwa kona. Kila wakati huyo mama anatupa, yeye akapeleka kwa kona na kijiko akaweka hapo kwa kona. Baadaye akasema hapa imekaa mbaya, wacha nipande rose flower, maua safi. Na akaendelea kukaa hapo. Siku moja huyo mama mwenye alikuwa anafanya maovu akapata kansa. Na alipopata kansa, hiyo zawadi yenye walikuwa wanamtupianga kila siku ikapunguka. Na aliposikia jirani yake ni mgonjwa, yeye akajua Mungu alitaka yeye atembelee jirani yake. Akaenda akachuna rose flower pale kadhaa. Na unajua wazungu wanapenda maua. Iko mzee mmoja Mkipsigis alienda, huyu mzee Mkipsigis alienda kuhubiriwa pahali. Na watu walipomhubiria hapo wakamwambia, when you go home buy your wife a flower. Huyu mzungu ndiye anahubiria hao wa Kipsigis. Kwa hivyo huyu mzee akaenda town akanunua maua. Na akafika kwa mama, alisema ukifika nyumbani kumbatia mama, patie maua. Huyu mama aliona huyu mzee akaona amekuja, akaona kichwa imeanza. Mzee ameanza kuruka kichwa. Kwa sababu anafanya maneno tofauti, ameleta maua badala ya kuleta nyama ama kitu ambacho ni ya maana. Aliona maua ni bure kabisa. Lakini mzungu anathamini maua. Alipoletea maua akasema, thank you so much. Thank you so much. Thank you very much. I love rose flowers. Na akanimwambia, ulinunua wapi rose flower? Akamwambia kuko na mtu mmoja alitaka nihame na alikuwa akitupanga choo, lakini nikasanya nikaweka kando na nikapanda maua na ikatoka smart sana. Huyo mama akasema wacha nitupe, mimi ndio nilitaka uone ni uhame, nilikuwa ulikuwa umenisinya tena, watoto wako walikuwa wamenisinya, lakini wewe ukageuza chuki, kwa sababu tunaambiwanga pahali ambapo kuna chuki panda upendo, pahali ambapo kuna mzozano panda amani. Yeye akamwambia umeniguza Mungu, hata mimi nilitaka utoke hapo, lakini Mungu alitaka nikae hapo. Leo somo letu la kwanza linaongea kuhusu pahali ambapo Mungu anataka tufike, na inaongea kuhusu mtu mmoja ambaye anaitwa Sauli. Sauli alikuwa kijana mrefu, tena wanasema sura nzuri. Wanadamu saa zingine walitaka aende kwa vita, wengine walitaka aoe, lakini Mungu penye alitaka yeye aende, alitaka yeye awe mfalme wa taifa la Israeli. Mungu anatuwazia mema. Leo nataka kusema katika penye mimi kichwa cha mahubiri yangu, ninatamani nifike pahali Mungu amenipangia. Sitaki kupangwa na mwanadamu. Natamani nifike pahali ambapo Mungu amenipangia. Na nataka niwaambie wapendwa, jambo la kwanza kwa mahubiri yangu kabla sijasema, hii kitabu cha Samueli haijulikani ni nani aliandika, lakini aliandika kutumia history ambayo ilikuwa imeandikwa na Samuel, na mwingine anaitwa Nathan, na mwingine anaitwa Gad, manabii watatu. Alichukua vitabu hivi vitatu akaandika, akacompile, na akawa ametuandikia kuhusu watu watatu. Hii vitabu vya Samueli, First Samuel na Second Samuel, ni Biblia ya Kizungu ndio imegawanya, lakini Biblia ya Kiebrania ni kitabu kimoja. Si kitabu kimoja, ni kitabu kimoja, Samueli yote. Na inaandikwa kuhusu watu watatu: Saul, Samuel na Daudi. Lakini leo nataka tuongee kuhusu Sauli. Jambo la kwanza, nitafikaje pale Mungu anataka, penye Mungu amenipangia? Jambo la kwanza, huyu mtu anaitwa Sauli alikuwa wa kabila ya Benjamini.
Mtu mrefu, sura nzuri, tena watu walimpenda. Tena anasema watu wengi walimfuata, vijana na wasichana. Yeye lakini alifikaje penye Mungu alitaka afike? Kitu cha kwanza, baba yake akamtuma, punda ndio ilipotea. Punda sisi tunaita sikiriet, na wakikuita sikiriet kwa Kisabaot, wewe ni mtu si mzuri, mtu mbaya, mtu hajafikiria vizuri. Nasema sikiriet. Yaani punda ni mnyama kati ya wanyama ambayo wanaibiwa ni gani? Ni punda ama nguruwe? Punda na nguruwe karibu grupu moja. Umewahi ona jamii wanalipa mahari punda? Saa zingine Turkana sijasikia, lakini hata hao walipi na punda, wanalipa na ngamia. Punda ni mnyama inadharauliwa, lakini baba yake, ingawa alikuwa kijana mkubwa, tena alikuwa sura nzuri, tena alikuwa mrefu kushinda watu wengine wote. Baba yake akamtuma akamwambia, enda tafuta punda zangu zimepotea. Yeye angekataa, angesema umenionaje? Si utume wafanyakazi. Leo nataka kusema nitafikaje penye Mungu amenipangia? Jambo la kwanza, kwa kutii. Yeye alianza kutii paponya, akatii baba yake, akasema wacha niende nitafute punda. Akasema sijui nitapata wapi, lakini nitatii. Na alikuwa anakaribia baraka na kwenye Mungu amempangia kwa kutii. Mimi naomba wapendwa, nyinyi ambao mko hapa, baraka inatokeanga, tutafika kwa kutii, sio kwa kiburi. Nimekuwa mchungaji muda mrefu, miaka zaidi ya 20, lakini baraka inapatikana kwa kutii. Vile ninasema hii kazi ya Mungu haifanywi na takati, inafanywa na mkule, inafanywa na Roho. Jambo la kwanza kutii, na pia hatulazimishi, ni kutii. Huyu Sauli, kitu ambacho safari yake ya kuwa mfalme alianzia kwa kutii baba yake na kwenda kutafuta punda. Unafikiri wale ambao siku hizi wana kiburi, siku hizi hatujajua tofauti ya padri, bishop, nani. Siku hizi kila mtu amekuwa, umekosekana utiifu. Unafikiri watu wakikosa kutii kuna baraka? Nataka niwaambie hakuna baraka. Sauli ingawa alikuwa anajulikana, tena familia yake walikuwa matajiri, baba alikuwa na mali na babu yake alikuwa mtu wa vita anajulikana, familia iliheshimiwa, lakini yeye alifikia penye Mungu alitaka. Jambo la kwanza kwa kutii. Kuna wimbo tulikuwa tukiimba zamani, amini utii, trust and obey. Utii kuna baraka. Jambo la pili, nitafika penye Mungu anataka nifike wakati nitanyenyekea. Yeye alinyenyekea, kusema yeye ni kijana ya mkubwa, alinyenyekea na kwenda kutafuta punda. Naomba Mungu atusaidie kwa neema yake, Mungu atuelekeze ili sio tusitii tu peke yake, bali ya pili, kwa neema yake Mungu atusaidie tuweze kunyenyekea. Yeye alinyenyekea na akatoka akaenda kutafuta punda. Ninaomba wapendwa, tutafika penye Mungu anataka tufike ikiwa tutanyenyekea. Be humble. Nyenyekea. Hata ukidharauliwa unanyenyekea na utafika penye Mungu anataka ufike. Pia kitu cha tatu, alifika pahali ambapo Mungu alimpangia kwa vitu vilivyodharauliwa. Wakati mwingine vitu vidogo na vinyonge ndio baraka tunapata. Watu wanangojeanga vitu vikubwa, president amekuja, nani amekuja, lakini kwa vitu vidogo ndio baraka inatokea. Nakumbuka siku moja nilitii wito nibakie hapa Nasokol. President no, kulikuwa na ibada kule kubwa.
Lakini mimi nikaambia wale ambao wameitwa kwenda huko ninawapa baraka. Lakini mimi nikabakia hapa. Tulikuwa sijui watu 10. Lakini kwa hapo niliinuliwa. Nataka niseme kwa vitu vinyonge na vidogo, hivyo ndio Mungu anakufikisha pahali ambapo anataka. Wanasema kuko na mtu mwingine alienda huko Lokichogio na alikuwa anataka kwenda Nairobi. Kuko na mkubwa alikuwa anataka kumuona Nairobi. Sasa mtu mwenye akamchelewesha ni yule mwenye anafanya kazi kwa ofisi, mwenye anapanguza panguza. Akataka kumtukana, amemchelewesha, lakini akaona wacha avumilie. Na huyo jamaa akamuuliza kwa uchache, akamuuliza kwa upole sana, unaenda kuona nani Nairobi? Akasema naenda kuona mkubwa fulani na fulani. Akamwambia ni huyo ndio unaenda kumuona, wacha nikuandikie note. Na aliandika, writing yake ilikuwa mbaya. Akaandika na akasema, mimi wako Jafret, kama mtu kutoka huko Western. Na akafunga akamwambia, ukifika hii kwa sekretari yake patia yeye. Huyu jamaa akaangalia, huyu mkubwa nimemtafuta miaka mingi, nataka nimuone huyu mtu na hii writing yake mbaya itanisaidiaje? Lakini akasema hakuna shida, aizuru, wacha niende naye. Akaenda na ile writing yake. Alipofika kwa secretary, kawaida anakaanga hapo akingojea, akamwambia iko hii karatasi tupatie mkubwa. Sema tu tafadhali mpatie tu, hata useme chochote. Huyo jamaa alipoangalia hiyo writing, akaambia wale wengine wote wangoje. Huyo jamaa alikuwa mpishi akimpigia kwa shule na alimsaidia, hakuwa na school fees. Yeye akamuita akamwambia, huyo jamaa ako wapi? Akamwambia ako huko Lokichogio. Akamwambia next time utakuja naye, lakini leo ulikuwa unataka nini? Akamwambia nilikuwa nataka transfer nini. Akaondoka amepewa transfer na ameenda penye alitaka. Wakati mwingi Mungu anatuinua kupitia kwa vitu vidogo, lakini sisi tunatafutanga vikubwa. Lakini hata mimi nikienda pastoria, siku moja mchungaji alisema kwa kanisa ingine, alisimama na si story ya, akasema padri, haujakuja kwangu. Haikuwa mimi mchungaji, ni mchungaji fulani, sitaki kutaja jina. Akasema mchungaji, haujakuja kwangu kwa sababu sina sofa set. Na ilikuwa ukweli mtupu. Kwa kanisa wote wakanyamaza, lakini alisema Mungu atusaidie tujue tutafika kupitia kwa vitu hivi vidogo. Wakati mwingi usipende kuonekana kwa watu, lakini penda vitu hivi vidogo ambavyo Mungu anaona. Huyu alikubali kutafuta punda, kumbe anaenda kuwa mfalme. Wewe kubali kujitolea leo, kumbe Mungu anapanga kukuinua kutokea hatua moja hadi nyingine. Jambo la pili ni wapi penye Mungu anataka kutufikisha? Sauli alipoenda akakuta anangojewa na nabii, na nabii alikuwa ameambiwa na Mungu, mtu fulani atakuja, huyo ndio atakuwa mfalme. Mungu anataka kutufikisha wapi? Jambo la kwanza, anataka kutufikisha pahali atatuinua. Aliinua Sauli kutokea kuwa kijana akamfanya kuwa mfalme. Yeye anataka kutuinua, penye anataka kutufikisha ni kutuinua. Jambo la kwanza, anatuinua kiroho, akitusamehe dhambi zetu na hata kutufanya kuwa wasafiri wa mbinguni. Kitu kingine, anainua hali yetu kutokea chini mpaka juu katika jina la Yesu Kristo. Penye Sauli alitakana kufikwa ni penye upako huko, akamwagiwa mafuta, Roho Mtakatifu ikamjia. Hata sisi kama Wakristo, penye Mungu anataka tufike ni pahali pa kuinuliwa. Tumepokea wokovu, tujazwe Roho wake Mtakatifu na tushuhudie tunda la Roho Mtakatifu ambaye ni furaha, amani, unyenyekevu. Pia anataka tufike pahali ambapo sisi tutakuwa wafalme pamoja naye. Sisi ni makuhani, sisi ni wafalme, pia sisi ni manabii, kwa sababu hapo ndio penye Mungu anataka La mwisho nataka nimalizie hapa kabla sijamalizia, kabla sijaketi chini. Na ukifika penye Mungu ametaka ufike, ujichunge. Sauli alifika, na alipofika akatupa kutii, akatupa kunyenyekea, akasahau ni kwa neema, akaanza kujigamba, na yeye akafanya vitu vitatu. Jambo la kwanza, akataka kuangamiza mpako wa mafuta wa Bwana, alitaka kuua Daudi. Kitu cha pili, aliambiwa ya kwamba kazi ya kasisi ni kutoa dhabihu. Yeye akaona kasisi amechelewa, yeye akaanza kutoa dhabihu mwenyewe. Na alipotoa dhabihu mwenyewe, mwishowe akaambiwa ufalme wako umetolewa. Nataka nikwambie, akakosa kunyenyekea na akasahau chenye alitakikana kufanya. Hata sisi kuko na kazi mbalimbali tumepewa kufanya. Grupu ya Pokot Praise and Worship Team, kina Lochulia, kina Rebecca, Francisca, na leo sijui kama mmesikia sauti ya Peter hapo. Hii sauti yenye ilikuwa ingine hapo ilikuwa sauti ya Peter. Hiyo kikundi yote imepewa kipawa cha kuimba na wanaendelea kuimba. Mimi niliwasindikiza kwa studio, hata wakataka niimbe, nikasema hapana. Mimi chenye nilipewa ni kusema, na nikianza kujifanya kuimba, kitu cha kwanza nitasinya watu. Ukiwa pahali ambapo haujapewa kipawa ya kufanya, utasinya watu. Kitu cha pili, utakuwa mzigo kwa wengine, watajaribu kukubeba, utashindikana. Kwa hivyo Sauli aliletea wana wa Israeli mzigo. Kwa sababu gani? Alitaka kutoa dhabihu hapo, na yeye sio kasisi. Walimwambia angojee, akasema hapana, wacha mimi nifanye ndio watu wasinikatae. Watu wakamkubali, lakini Mungu akamkataa. Ukifika mahali ambapo Mungu amekuweka, usisahau. Usisahau na ukafanya ambaye haukutakikana kufanya. Jambo la mwisho, akajiwekea vitu vilivyo vizuri. Aliambiwa ende amalize mfalme wa taifa moja, lakini yeye akaweka mfalme, akatafuta kondoo ile ambaye imenona, akasema hii ni yangu, akajiwekea ile mzuri mzuri. Na Samueli akaja akasema, kwa nini nasikia sauti ya kondoo na ng'ombe wa Amaleki? Mago Agag ako hapo mfalme. Akasema huyu mfalme angamizwe, na akasema ufalme wako ambao ulipewa kwa neema imechukuliwa. Nataka kusema hata Mungu leo ametuita, ametuambia tujitolee kwa kazi yake, na kazi ya Mungu tunatoa kwa moyo. Wakati unapokosa kutoa kwa moyo, na wakati mwingine ukose kufanya chenye Mungu amekusaidia kufanya, chenye Mungu amekuagiza kufanya, unakosa baraka. Na yeye akaanguka, nyumba yake ikasahaulika. Leo nimekuwa nikisema nataka nisafiri niende pahali ambapo Mungu amenipangia. Sitaki kuenda penye wanadamu wamenipangia. Sitaki kuenda pahali ambapo shetani amenipangia. Mimi nataka kuenda penye Mungu amenipangia. Na vitu vitatu, nitaenda huko nikinyenyekea, nitaenda huko nikitii, nitaenda huko kupitia kwa vitu vidogo vidogo na vinyonge. Kitu cha pili ambacho penye Mungu ananitakia ni pahali ambapo kuko na kuinuliwa, kuko na upako wa Roho Mtakatifu, na kuko na ufalme, na kuko na kali, kuko na ushindi. Na nikifika huko, Mungu ananikumbusha nisisahau, nisifanye ile ambayo si yangu. Shida ambayo imetusumbua hapa Kapenguria Diocese, kila mtu anafanya mambo yake na tunasahau wito wetu tulioitiwa. Mimi kama padri nimeitwa kutii. Nikipigwa transfer nitaenda.
Wengine wakiwa na mambo yao itasuluhishwa na wale wanahusishwa, lakini mimi nitatii. Kitu cha pili, nitanyenyekea. Kitu cha tatu, nitamtolea Mungu yote ambaye anasema nifanye. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Je, unataka kufika pahali ambapo Mungu anataka uende? Saa zingine kuna uponyaji, saa zingine kuko na baraka, saa zingine ni kuinuliwa. Nataka niombe pamoja nawe. Kama unahisi unahitaji kufika penye Mungu anataka uende, nataka niombe pamoja nawe. Nikimaliza nitaomba usimame nikuweke mbele za Bwana kwa maombi. Basi na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, asante kwa wito mkuu ambao umetupa na umetuita Baba Mwenyezi kutufikisha pahali umetupangia, pahali ambapo kuna baraka, kuna amani na kuna ushindi. Baba mwema, utusaidie tukutii, tunyenyekee na pia hata tutumike kwa vitu vidogo. Baba mwema, umetukumbusha penye umetuita, umetuita hali ambapo kuna kuinuliwa, hali ambapo kuna upako wa uponyaji na baraka na ushindi, pia pahali ambapo kuna ufalme wa amani, ufalme wa kukutegemea, ufalme ambaye wewe ni mchungaji wetu na hatutapungukiwa na kitu. Baba mwema, utusaidie tunapofika, tufanye yale ambayo umetunuia tufanye. Pia Baba Mwenyezi, utusaidie tuweze kukutii na kufuata maagizo yako na kujitolea. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Naombea wote, hata wale ambao ni wagonjwa, utawafikisha kwa uponyaji. Wale ambao wanakosa amani, uwafikishe kwa amani. Wale ambao Baba Mwenyezi wanasumbuka, uwasaidie na kuongoza. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu wa amani awabariki, na injili ni lazima
iendelee.